Shida yake ilikuwa ni nini Yesu?
Anadharau hao watu wa kazi ya chini, sababu hata mimi alinimwambia mimi siwezi kumuaddress, naishi kwa nyumba ya mabati na ninalipiwa na serikali.
Kunazo vitu ambayo alikuwa anafanya pale kudhibitisha kuwa
Kwa hiyo harakati ya yeye kubishana na hii cleaner, iko watchman ambaye alimpigia simu, alikuja sasa kutaka kujua ni nini. Alirudishwa sababu alionyeshwa bunduki, alitishiwa na bunduki.
Kunayo silaha ambayo iko hapa, sijui kama unaweza idhibitisha kuwa ni silaha iliyo.
Ndio hiyo hapa.
Ndio bana.
Heshimu koti.
Ndio.
Na utoe kofia tafadhali.
Oh, unajua mi
Toa kofia
ni soja.
Taweka hapo.
hapa.
Wewe ni soja gani?
Na sasa wacha
Ingia hapo.
Watchman ama soja?
na hiyo silaha.
Soja mwenyewe.
Sasa enda pale ndani. Wewe, ingia pale ndani.
Sawa sawa. Hapa hivi.
Majina yako kamili?
Hulita bananga Alphonse Makacha Toto Makoha.
Lugha ya taifa nani? Lugha ya taifa.
Kwa majina naitwa Alphonse Makacha Toto Makoha.
Alphonse Makacha Toto Makoha.
Manya nenda Kiliango.
Lugha ya taifa, lugha ya taifa.
Okay, yes.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni wa dini ya nini hii ya nini ya Katombeko mheshimiwa. Hiyo ile bibi yangu alinipeleka kwa hiyo kidini mheshimiwa.
Hiyo ni dini gani?
Niliwacha ya Kutundu. Sasa ni kwa hii ya Katombeko.
Hiyo ni dini gani?
Ni ya Kristo ama ni ya Ikisi?
Ni ya Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Ni ya Kristo.
Haya, shika hii. Urudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Wewe unafanya nini bwana?
Nafanya. Umeniambia nirudie vile
Wewe bwana, shida iko wapi?
Umeniambia nirudie tu zile vitu nafanya.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
ni ukweli.
ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Bwana Alphonse Makacha Makoha, unafanya kazi gani?
Manya nenda Kiliango.
Wewe, uongee lugha ambayo tunaweza elewa hapa.
Mimi ni soja. Can't you see I'm a soldier?
Wewe ni bawabu.
Mimi si babu.
Yaani wewe unafanya kazi ya watchman.
Mimi na si watchman. Wewe namna mbona unanidharau namna hii? Si watchman.
Wewe ni askari mlangoni pale.
Askari, yes, I'm a soldier.
Unafanya
Askari gani?
Askari kanga mheshimiwa.
Mlindaji mlango.
mlango.
Muli?
Mlindaji wa mlango.
Lazima mutangaze kila mtu ajue.
Si nguo zenyewe zinakuonesha we ni nani?
Okay, sawa.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi kwa mall mheshimiwa.
Mall gani?
Mall hiyo iko pande nini mheshimiwa?
Sawa sawa.
Na mzee nguo imepasuka ushoni. Hii nguo.
Wapi imepasuka hapa? Kweli? Hapo ni kwa fresh air mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Oh, hii kesi. Sasa kwali isn't ndani
Wewe.
Tumia lugha ya taifa utashinda ukiambiwa.
Hii lugha taifa. I was inside the job. Then you see the guy who was cleaning the nini, the whatever, the toilets and whatever. She was cleaning. And then somebody comes again. A big man came.
Yes.
Then the guy who was cleaning, he was rotten. Don't step here. We are doing what? We are cleaning.
What are you saying? What are you saying? Unasema?
I'm saying that guy rotten, that is nini for showing, don't step here.
Wewe. Si utumie tu lugha ambayo unaelewa.
Wewe ushiki Kisumu na wewe ni askari.
It was written.
Hata wewe bwana. Okay, kuna huyo jamaa wetu ambaye anaoshanga huko cleaner. Sasa alikuwa ameandika kuanzia kule kwa mlango mpaka kwa nini kwa choo. Hapa kuna maendeleo inaendelea kufanya nini? Ya kufanya usafi.
Kulikuwa na sign pale.
Exactly, kulikuwa na sign ya red na white.
Yes.
Are we together?
Endelea.
Sasa mzee mmoja akakuja hapo, alikuwa anataka kuingia wapi? Huko. Akakuja. Sasa huyo mzee then, huyu mzee sijui alitoa matope wapi, akaanza kukanyaga pale. Huyu jamaa alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafanya kazi yake pale.
Alikuwa ehe.
Inaendelea nini kifanyika baadaye?
Then huyu makaratasi akamuuliza huyu mzee, why are you stepping me and at the same time you can see I'm cleaning?
Why are you stepping there?
Yes. Huyu mzee akaanza kutoa mcheu.
Mjeuri. Then huyu mzee then slap me. You see?
Wewe ulikuwa hapo?
Alislap huyo nani?
Oh, huyo karatasi. Endelea.
Huyu shiki Kizungu. Lakini mama, mliniletea watu ambao hawashiki Kizungu.
Na wewe sikiza, wewe maliza kesi yako.
Ndio. Then huyo akaanza kumpika na kumvalisha ile nini?
Akaanza kumpiga yule jamaa.
The bucket. The bucket in the head. You see?
Nini kafanyika baadaye?
Then this guy, kwa sababu hapo anataka ubaya, huyu jamaa akapiga ile nduru.
Wewe unatupotezea wakati. Unaweza maliza hiyo story yako.
Baada ya kupiga
I can go home, I can go home.
Kwenda.
wewe.
Enda.
Haya, sawa.
Can you cut the long story short?
Mwisho nini kafanyika?
Sasa huyu
Akapiga nduru, baada ya kupiga nduru nini kifanyika?
mimi nikasikia nikakuja mbio.
Ukafanya nini baadaye?
Kukuja mbio, huyu mzee akaniambia I have to step here, I have the right to step here. Na yeye anajua hapa panaoshwa.
Alafu nini kafanyika?
Sasa huyo mzee kitoko, mimi nikamtolea ukali, nikamwambia no, you should not do that. It's not good. Kumtolea ukali akataka kunipiga ngumi. Nikamwangalia zile za jaribu uone, jaribu uone. Sasa kitoko kwenda kuchukua hiyo mawe kwenda kumkunguta nayo namna hivi mheshimiwa, alifungua tu jacket koti namna hivi. Cha. Guess what? Guess what?
Wewe.
Guess what?
Nini?
You guess what?
Wewe sema mwenyewe.
Niliona mguu ya kuku.
Mguu ya kuku ni nini? Hiyo ni nini?
Elisasi.
Mguu ya kuku ni nini?
Bunduki.
Baada ya hapo
Sasa kuona hiyo bunduki, mimi kwa sababu na pia na usalama yangu, direct ndani ya choo.
ukakimbia kule.
Exactly, ndani ya choo.
Sasa nini kilitokea baadaye?
Sasa hapo ndio nikaanza kupiga, hello, mayday, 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 please, we need help, we need help. Nikiwa ndani ya polisi.
Ukapiga nani? Ukapiga nani?
Ndio polisi nao wakakuja, kusikia polisi wamekuja pia mimi nikakuja hapo hivyo ndio wakashika.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Of course, why not?
Ako wapi?
Si ndio ule, very arrogant, very arrogant.
Haya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi.
Yes.
Ndio, niko na swali.
Mtaheshimu kazi za watchman. Yes.
Makokha, uliniona bunduki ama ni mguu ya kuku?
Niliona bunduki.
Bunduki.
Na ndio hii iko hapa mbele ya koti.
Kani?
Hii.
Ndio hiyo, muitoe hapo karibu bwana. Ndio hii mheshimiwa, ndio hii mtafanya niende kwa choo.
Tuendelee.
Tuendekani.
Ndio. Makokha, wanasema ya kwamba makaratasi alichapwa kofi.
Alichapwa, tulipata akichapwa na kama amefunikwa hiyo ndoo.
No, no, no. No, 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 amechapwa, ndio, si ndio?
Na amefunikwa ndoo.
Ulikuwekwa kichapwa?
Sasa wakati alipiga nduru, sikukuwa, lakini alipiga nduru, nikakuja hapo nikamuuliza umechapwa ama akichapwa, akaniambia unaenda unamchapa.
No, ulikuwa kichapwa. Alipiga nduru. Ulipata amevalishwa ndoo. Kwa hivyo hata hakujua alichapwa na nani.
Ni wewe ulimchapa.
Mimi nauliza Makokha, unaishi wapi Kibera, si ndio?
Ndio.
Pale Katwekera.
Ndio.
Jirani yako ni Onyango.
Si ndio?
Na bibi yake anauza sukuma wiki.
Ndio.
Unaishi hapo? Hapo si ndio unaishi? Nyumba yako, kutoka kwa nyumba yako kwenda kwa nyumba ya Onyango ama pale bibi yake anafanyia biashara ni umbali gani?
Wa. Wa. Basi sikuona mheshimiwa. Sikuona akichapwa.
Wewe sasa badala ujibu maswali vile unaulizwa unasema hukuona akichapwa. Nani amekuuliza hiyo?
Wachua mheshimiwa. Basi huyu siku muona hata akikongwa na mtu yeyote hivi mheshimiwa.
Wewe yote umesema tumeandika, kwa hivyo hakuna
Sikuona.
Ule mzee alikuwa
kile unaruka.
Akipigana mheshimiwa.
nakuuliza hivi, si pana mzee hapo anauza duka hapo anaitwa Baba Njoroge, si ndio?
Hata Karanja si anausanga mitula hapo.
Hapo kwa Mitura. Unajua hata Karanja tunajuana, si ndio?
Ni kweli. Mi sikuona hata ukikorofisha huyo wosha, sikuona. Sikuona kabisa.
Thank you. Bila hukuona we toka tu uende. Thank you.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mheshimiwa, huyo hakutoa hata hiyo bunduki, hakutoa. Hakutoa.
Ondoka nje.
Unasikia?
Wewe mshtakiwa, wewe.
Hakutoa bunduki.
Ni hivyo tu.
Ondoka nje.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu, kesi ya kujibu.
Mshtakiwa.
Tueleze ungejitetea ukiwa upande gani?
Will you give me security mheshimiwa?
Wewe, ondoka nje.
We toka.
Ondoka nje.
Mtanipatia security?
Ondoka nje.
Unapewa security ya kwenda wapi?
Niko hapa. Makokha.
Wewe sikiza.
Wewe.
Si wacha basi nipige.
Tutakutana Kibera.
Hapana.
Mshtakiwa.
Koti imekupata una kesi ya kujibu.
Sasa lazima nipige hata
Wewe.
sawa.
Nani alisema uvalie kofia hapa?
Nimeenda.
We karani. Alphonse Makokha Makacha.
Wewe.
Sema.
Unakuja kulala hapa kotini.
Hapana, ni mawazo mingi mheshimiwa.
Mawazo gani? Badala ufanye kesi umalize ukawaze ukiwa huko nje.
Ni kweli mawazo ya Ni mimi mheshimiwa.
Wewe ndio Alphonse Makoha Makacha. Unashtakiwa ya kwamba mnamo kati ya tarehe 7 na tarehe 28 mwezi huu ulimuibia Bwana Ondiek Nyuka Kwota pesa shilingi 70,000 ukijidai kwamba unamchezesha kamari. Umekubali mashtaka ama unakataa?
Hapana, sio mimi nakataa mheshimiwa. Nakataa kabisa.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii Makoha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi. Are you a cashier?
Kesia. Kesia ni nyanya yangu.
Ndio nakuuliza, are you cashier?
Nyanya yako anafanya kazi ya pesa?
Hapana, anaitwa Kesia.
Uliza swali lingine.
Mheshimiwa, ndio namuuliza. Hey, Nyangumi.
Yes.
Nakuuliza namna hivi. Kuna mahali yoyote wewe unahusika na pesa hapo kwa ofisi?
Si sisi iko kwa account department sasa.
Account department, si ndio?
Yes.
Who authorized the money?
Who authorizes the money?
Yes.
Si ni Ondiek mwenyewe.
Do you authorize any money?
No, I don't.
Thank you very much. Why are you coming to tell people here that I am the one who refused to give you money?
But You are in charge of petty cash.
Why? Yes, I'm in charge. Yes, I'm in charge, but I can't take money and just try to give everybody there.
Wewe.
Why? How? Who does that? Who does that?
Lakini sasa hiyo ni swali ama nini unaongea?
Namuuliza swali mheshimiwa.
Uliza swali ambalo linaeleweka.
Ndio hiyo namuuliza.
So ukiuliza who does that?
Na kuna masikio wewe na wewe namna gani? Nakuuliza namna hivi. Now, ni nani alikwambia kuwa mimi nilikuwa nacheza gambling?
Wewe ligundulikana sa ile pesa ilikuwa natakikana, pesa ukakosekana. Kumbe ile pesa wewe lipatiwa otumie kwa petty cash. Wewe ametumia kwa gambling. Si ndio hiyo makosa wewe lifanya?
Wewe ulikuwa uliona mimi nikitumia kwa hiyo pesa kwa gambling?
Mimi nilikuwa naona wewe nacheza na simu, lakini mimi nilikuwa hapana jua misuri wewe ulikuwa unafanya.
Unajuaje kama nilikuwa nacheza simu, nilikuwa nacheza games kuliko kucheza gambling?
Kumbe
Unajuaje? Wewe ulijuaje?
Simu kubwa alifuatilia akagundua wewe ulikuwa unafanya gambling.
Mimi?
Yes.
Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo na mimi sijawahi cheza gambling mali yoyote?
My friend, si wewe naona mimi hapa. Wewe nafikiri mimi naweza hapa alafu aseme urongo?
Si ndio? Maybe ulilipokuja useme urongo.
Basi for your information, I'm not that kind of a person.
Which information?
Una swali lingine?
Sina swali lingine kwake.
Tunaye shahidi mwingine.
Hawa ni wale wananionea uwivu, wanataka nitoke hapo kwa counter na sitoki. Sitatoka. Aunt. Ananionea tu wivu for nothing.
Tumia pesa ya wenyewe bila idhini, hiyo ni makosa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Mami, wewe unafanya kwa hiyo company?
Ndio. Hapana.
Hapana, si ndio? Mami, wewe kuna Okay, askari.
Acha kuita mimi mami. Ndio.
Wewe kuna mahali ulitoa authorize pesa ichezewe ama ipelekwe mahali ifanye kazi?
Si tayari mimi sifanyi kazi kwa hiyo kampuni.
Bas, very good. Mami, kuna petty cash yoyote wewe?
Na wewe unamuita mami.
Acha kuita mimi mami
Mami,
Huyu ni afisa wa polisi.
bana.
Okay. Afisa wa polisi, nakuuliza kuna petty cash yoyote wewe uliniletea?
Hapana.
Hapana, si ndio? So, kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo hapa?
Mambo ya uongo namna gani?
Eh?
Kama mwenye kampuni mwenyewe amechoka na wewe, akaamua kuchukua hatua na kufuata ile sheria inafaa, ndio wewe awache hiyo tabia yako.
Na wewe kama ufanyi kwa hiyo kampuni.
Alafu kitu ile inaharibu ni kwamba we anaekelea hata 200,000 mheshimiwa, apate 1,000, 10,000, 30,000.
Wewe unafanyanga kazi kwa simu?
Mimi anakaa kufanya kazi kwa simu.
Ndio unifuatilie simu yangu.
Huyu ni afisa wa polisi.
Ndio namuuliza anafanyanga kazi kwa simu ndio afuatilie simu yangu.
Sasa afisa wa polisi anafanya kazi kwa simu na nakwambia ni afisa wa polisi.
Okay, it's like this mheshimiwa. Simu it's your privacy. Si ni kweli mheshimiwa? Sema ndio mheshimiwa, si ndio? Now we are arguing me and you, between me and you. Simu ni yako, si ndio? Si ndio mheshimiwa? Then mimi nitakuchache niingie kwa simu yako uanze kukoroka koroka vitu ndani hapo mheshimiwa. Who does that?
Naweza jibu yeye.
Si wewe ndio ulikuwa ukifanya hiyo kazi?
It's my private.
Simu ni yako.
Yes.
Lakini ukifanya uhalifu na simu, it becomes our business.
Yes.
Sisi lazima anafanya uchunguzi.
So tuko pamoja mimi na yeye business, si ndio?
Namna gani wewe?
Tangu lini? Ah, wewe walk out. Mimi wachana na mimi pale. Achana na mimi kabisa.
Awachane na wewe.
Ah, wachana na mimi kabisa. Kama aliongwa anakuja kuongea mambo ya urongo.
Kuongwa namna gani?
Tatu, Bwana Ondiek.
Chana na mimi kabisa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na Kisii.
Kuhusu hii case, it's actually about a young boy ambaye nilichukua zamani kakuwa katoto kadogo, a brother to my second wife. Na sasa vile nilikuwa nililea, tukajaribu asome, akashindwa, alisoma kabisa, lakini alifika standard 3 akaacha kwa sababu ambazo angeweza kuepukika. Alishindwa kukaa kwa environment ya shule. Masomo alikuwa inaingilia hapa, inatokea hapa.
Na unasema alisoma kabisa.
Sasa hiyo ni ile masomo amesoma.
Basi sasa nini kile uhusiano wake na Kisii?
Yes. Katika hii case ni kwamba hii Makokha sasa ndio akuja hapo kwetu kazini. My wife alikuwa na insist mtafutie kazi. So eventually nilipoelezwa na bibi akanibembeleza, nilichukua Makokha nikaweka yeye accounts department. Bibi yangu akaniambia huyu atatusaidia kuchunguza, tumweke hapo akiwa undercover. Sasa nikamuuliza tutampatia kazi gani? Akasema tumpatie petty cash. Kitu ikihitajika naambiwa anapeana, kuhesabu pesa hizi shindwa. So akawa yeye ndiye anapeana pesa.
Endelea.
Sasa kitu hatukuwa tumejua ni ya kwamba kuna ugonjwa itarudi msike. Sababu ilianza, unajua ile petty cash ndio inanunua vitu kama makaratasi. Sasa ilifika pahali mimi naenda mkutano, I'm the chairman of Kuta Group of Companies, na naenda mkutano, gari yangu inakosa mafuta. Akienda kuulizwa akasema hana pesa. Kukiangaliwa ile pesa alikuwa amesign that morning, alikuwa amesign 70,000. Ikafuatiliwa kuna kitu alikuwa amenunua.
Uliweza kufanya uchunguzi ukapata nini?
Uchunguzi tulifanya sababu nilienda katika ile office nikapata kwamba ako na simu tatu. Mbili ni za kufanya hiyo betting na kuna ile ingine moja ile anatumia yake private. Sasa tulipoona hii shida ya betting na nini, kapigia dada yake. Nikamwambia ndugu yako already ameharibu kazi, sababu hata hesabu ilipopigwa alipatikana sio tu hiyo 70 ambayo tuliona siku hiyo, kuna ingine alikuwa ametumia zaidi hata milioni 3.
Kuna zingine mingi. Baada ya hiyo ulichukua hatua gani kugundua kuwa
Yes, dada yake kaniambia aongeleshwe kama atakubali kwenda rehab, because you know what happens kama una gambling, you need to gamble responsibly.
responsible?
Na sasa huyu he was already an addict.
So ni hatua gani mlichukua ndio ikatufikisha pahali tuko hapa leo hii?
Yes. Sasa si tuliona mzuri sababu si pesa imepotea. Na huyu jamaa tulipochunguza mpaka kwake nyumbani tukapata ile viti tulikuwa tumenunulia hao kwa hiyo familia, sababu alikuwa anakalia mikebe. Hiyo viti pia aligamble nayo.
Mliweza kuchukua hatua gani?
Tulichukua hatua ya kuripoti ye polisi sababu alisema hana shida yoyote.
Unaweza mtambua kwenye koti hii?
Ndio huyo dadake ndio alisema apelekwe mbele.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Niko na swali. Ndio.
Shemeji, ukisiti namna hii nitaambia tata yangu atoke kwako arudi nyumbani. Arudi nyumbani ukiendelea namna hii. Sikutanganyi. Swali mwisho.
Siulize maswali
Uliza swali.
Hiyo kazi ni ya nani? Si ni ya sister yangu?
Kasi ni yangu. I'm the chairman, proprietor.
And she's my sister and I'm there to eat that money. Isn't it?
Oh, sasa wewe dadako, ngoja.
Yes. Not you as alone. Eh?
Pali dadako ameolewa, mumeolewa na yeye.
Hapana mheshimiwa.
Kwa nini unasema ati ikiwa ni ya sister yako wewe uko pale kula hiyo pesa?
Si lazima, lakini ni kama yetu hapa.
Kwa hivyo unafanya hivyo kusudi.
Si kusudi mheshimiwa. Sometimes it depends mheshimiwa.
Depends on what?
It depends with how much this guy is giving me. Mimi nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Wakati ulikuja kuchukua tata yangu, so ulibarikiwa na wazazi?
Ndio, niko tulibarikiwa na tulitoa mahari na tukabarikiwa na wazazi.
Si ndio? Exactly.
Ndio.
Mimi nilikubariki.
Sasa si yule alikuwa ananibariki na yule alikuwa na baraka ni baba yako na mama yako.
Sasa kuna ubaya gani mimi nikule hiyo mahari pole pole na ujue mahari haishangi, si ni kweli? Si ni kweli?
Ndio mahari mtu amalize kutoa.
Kutoa, si ndio?
Sasa wewe unakula polepole mali ya nani?
Nikikula si ya tata yangu.
Mahari ya nani? Ndio ufanye nini?
Si wewe ni shemeji yangu.
Ukishamaliza kula ufanye nini?
Si ndio? Ni kwe vile unaniona. Ni noni? Si ndio?
Lakini
Hakuna lakini bwana, wacha mambo ya lakini bwana.
unajua ni mgonjwa, your honor, this young boy is very sick.
Yes. I'm not sick. I'm a part of my sister.
Gambling, now you're actually an addict, a gambling
Yes. Yes.
Addict. Something has to be done. Nauliza this honorable court.
Excuse me.
Awachiliwe aende, akitoka hapa aende rehab direct.
Na mimi niambie tata yangu atoke hapo kubali huko.
Wewe utamsaidia kwenda rehab.
I'll make sure that he goes to a rehab.
Manake hii ni ugonjwa. Wajua gambling ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
No, it's not sick, mheshimiwa.
Watu wameambiwa, unaona mheshimiwa ni mzuri you gamble responsibly.
I'm not sick. Yes.
Huyo amegamble pesa ya kampuni amekula kwake nyumbani mpaka pesa ya chakula watu wake wanalala njaa. Ana pesa ya mboga na gamble, akimaliza kugamble anawaambia hata mtakula sukuma.
Wacha bwana.
Anaenda kugamble akitaka ati ndio apate pesa kununua nyama.
Wacha bwana. Wacha.
Inaenda wanalala njaa.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeonyesha shahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Hiyo mambo yako ni ngumu. Mniachilie niende naye rehab.
Asante kwa wakati wako.
You have gone.
Yes.
Asanti.
Yes.
I'm not sick.
Leo upande huu.
And I'm not going anywhere.
I'll take you to a rehab.
Heshimu koti na
You are an addict.
Who?
A gambling addict.
Siendi mahali.
Mshtakiwa, vile kama vile huyo shemeji yako amesema, unakubali kwenda rehabilitation?
Mimi I won't go there because mimi hata mimi okay sikatai huu mzee pia yeye ni pia unajua yani ni mali ngumu. Sasa mimi unajua mimi niliona atoangi pesa pole, ile mahali ambayo inafaa kutoa mheshimiwa.
Mali ngumu unamaanisha nini? Sasa kutoa pesa na hiyo gambling inakujia wapi?
Sasa ndio hiyo mimi najaribu kujitetea mheshimiwa, nikwambie vile kunaenda mheshimiwa.
Hakuna kile utaniambia kunaenda. Kiongozi wa mashtaka, una jambo lolote ambalo unaweza sema?
Si wacha tu nikwambie tu mheshimiwa, wacha tu nikwambie please.
Kama utaniambia mambo itakusaidia kwa hii kesi, ndakupa ruhusa, lakini usiniambie vitu hazieleweki.
Itanisaidia mheshimiwa. Ni kweli mheshimiwa.
Endelea.
Sasa mheshimiwa, mimi unajua nilikuwa nimechukua hiyo pesa kusema ukweli, nikaenda nikawekelea kichwa. Unaona mheshimiwa?
Kichwa ya nini?
Ya kukamboli mheshimiwa. Kuwekelea kwa sababu nilicheza nikaona nitawini mheshimiwa. Sasa kuwekelea mheshimiwa, nilifikiri nitawini 800 ni tukawane, nimpatie mbili na mimi hiyo ingine, alafu nilisign kasi mheshimiwa. Sasa mimi kuna huyu jamaa ule alileta shida hii mingi ni Onana. Onana ni wa kwetu, ni wa Manchester, ni wa kwetu mheshimiwa. Ndiye anacheza kwa hiyo mpira.
Maana
Nilidhani Onana atafunga mpira lakini hakufunga mheshimiwa. Huyo ndiye aliniangusha mheshimiwa.
sasa Onana anakujia wapi na pesa ya wenyewe?
Onana, Onana, Ona. Huyo ndiye aliniangusha mheshimiwa.
Ni wa huku nchini hapa.
Ni wa kwetu mheshimiwa. Ni wa Ushako.
Kiongozi wa mashtaka,
Sasa huyo ndio mngefaa kumlete hapa, yeye ndiye angeshtakiwa mheshimiwa. Kwa sababu niliekelea kichwa.
Mheshimiwa, kwa rekodi ya mahakama hii ya koti hii, huyo ni mchezaji ambaye anajulikana kama Onana.
Please. Please. Onana ni wa kwetu. He's my neighbor, he's my neighbor.
Anasema kuwa wewe nyamaza wewe. Anasema kuwa wakati alipokuwa akifanya betting akatarajia ile timu itashinda, lakini yule jamaa pale kwenye mlinda lango
Onana hakufunga, mjinga sana. Mjinga na huyo, kwa sababu tutapatana naye atajua.
sasa zile pesa Mheshimiwa, ndio kazi kama hizi ambao watu wanafanya za betting zipo, lakini inakuwa makosa ambapo ukiona mtu anachukua pesa za matumizi ama ya mtu mwingine ili kufanya kazi ya hizo gambling.
Ndio. Ama ya kampuni.
Mheshimiwa, mimi ningeomba koti hii imchukulie hatua za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi.
Na Onana atafutwe.
mshtakiwa, yeye ndio mlikula naye pesa ya gambling.
Mami. Yeye ndiye alifanya nisishinde hiyo mpira mheshimiwa.
Sheria ile kushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275. Nitakiwa ufahamu ya kwamba gambling ni mchezo wa kamari.
Ndio.
Ushasikia mchezo wa kamari? Na pale ni patapote.
Kamari, ndio. Pata potea.
Na hakuna siku utakuja kula ati ushinde ile kampuni ianguke.
But nilikula ya kwanza, ya pili nikakulwa.
Utakula hata mara mbili. Lakini ujue the more unaendelea kucheza ndio unaendelea kuingia kwenye hiyo kamari. Unakuwa addict. Ni kama vile mlevi wa pombe.
Oh, mraibu.
Mraibu, kumbe unajua.
Ndio, mraibu.
Sasa we ni mraibu wa kamari.
Tena.
Na usiporekebishwa mapema, sijui hata mwisho wako itakuwa wapi.
Kwa nini mami?
Kwa hivyo mimi vile naonelea ndio tukusaidie. Huyu shemeji yako amejitolea kukupeleka rehabilitation.
Ndio.
Uwe ukaenda karehabilitatiwe mpaka uache mambo ya kamari.
Na Onana pia atafutwe. Hiyo Onana, Onana, Onana.
Wachana mambo ya Onana. Hapa
Huyu atafutwe.
tunaongea kuhusu wewe.
Ndio mami.
Upelekwe rehab.
Ndio.
Uende urekebishwe, ukitoka hata ukiona nduru ya mtu hivyo utagusa.
Kweli.
Na itakuwa ni vizuri kwa sababu itakusaidia.
Na sio itakuwa ni kama nimerogwa.
Umerogwa na nani? Hii ni wewe unasaidiwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo Koti inakuachilia, imekukabidhi huyo shemeji.
Naonana.
Wewe mzee, umake sure huyu mtu ameenda rehab. Na ikiwa atatoka rehab na awe hakubadilika, usisite kwenda polisi.
Shemeji, kuja unichukue twende.
Ashikwe.
Kuja amba amba pa.
Ngoja.
Sawa mheshimiwa.
Ukiona ametoka kule tena aanze hiyo tabia, nenda tu polisi na upige ripoti ashikwe tena, sasa tumweke kule jela. Unajua kamari imeharibu watu wengi, mpaka wengine wameuza mpaka manyumba na magari.
What tell me? Ndio mami, nakusikia.
Wanachukua gari na title za nyumba wanapeleka kule kucheza kamari. Na zinaenda, mtu alikuwa na pesa anafilisika mpaka hata kiatu ya mguu inamshinda kununua.
Wa?
Sasa wewe ukitaka kwenda mpaka unyoe hiyo nywele yako uuze, naendelea na kamari. Hebu mtoe.
Wacha nitokee huku, shemeji yangu yuko huku.
Utakuja kuchukuliwa huko.
Huko eh? Basi ita shemeji akuje huku.
Atakuja, wacha kutusumbua.
Niitie shemeji.
Atazunguka hivi.
Sawa sawa. Ungemuita tu tumalize.